Mmiliki wa mtandao maarufu na mkubwa sasa hivi, naweza nikasema ni pendwa pia duniani, TikTok, ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Shou Zi Chew, amefunguka kwa kusema kwamba yeye amewakataza watoto wake kutumia mtandao huo wa TikTok, ingawa kuwa yeye ndo mmiliki, yani CEO. Sasa jamaa amefunguka kwa kusema kwamba mtoto wake wa kwanza ambaye ana miaka 6 na mwingine ana miaka 8 hawajaruhusiwa kabisa ama hawajakidhi vigezo vya kuweza kutumia mtandao wa TikTok. Sasa akiwa na maana kwamba hawajafikisha umri sahihi wa kuweza kutumia mtandao huo wa TikTok. Na ameshauri pia wazazi wengine ambao watoto wao wanajihusisha na kutumia ama kwenye matumizi ya mtandao huu wa TikTok waweze kuacha mara moja, kwa sababu kwenye TikTok by the way tunafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamchanganya mtoto kuweza kufanya progress zake za kawaida, yani kama shule na vitu kama hivyo hapo. Ingalia kuwa jamaa ndio mmiliki wa mtandao huo, watoto wake hawaruhusiwi kuweza kuutumia kwa sasa hivi. Sasa nitakuachia hii video ambayo jamaa anazungumzia hili swala la kuwakataza watoto wake kuweza kuutumia mtandao wa TikTok.
Do they use TikTok?
No, they're too young for that.
So what ages are they?
8 and 6.
Okay.
TikTok is here in the US, if you're below 13, you get a very restricted version of TikTok. And in many other countries around the world, we don't allow users who are below 13. But if you're a parent here and your teenage child is on TikTok, go to settings, there's family pairing, click on it, it's going to give you a lot of tools to manage your teenager's experience.
You have two kids.
You already know. Hivyo ndo jamaa alivyofunguka kuhusiana na matumizi ya TikTok. Amesema kwamba kama utakuwa na miaka chini ya 13 basi kuna restriction nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kupitia TikTok. Kwa hiyo watoto wake bado hawajafikia age ya kuweza kufikisha matumizi ama kuweza kufikia matumizi sahihi ya kuweza ku handle mtandao wa TikTok kwa sasa hivi. Mmoja na miaka 6 na mwingine na miaka 8. Kwa hiyo wewe kama una mdogo wako na mwanao ambaye anajihusisha na mambo ya TikTok sasa hivi ama jirani yako, basi ni muda mzuri wa kuwashauri kwamba atulie, wasubiri kijana afikishe miaka 13 ama binti afikishe miaka 13 ndio aweze kujiingiza kwenye mitandao ya TikTok, kwa sababu pia imekuwa ikiwatumia watoto wao kuweza kuchekesha, kufurahisha. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo wanaenda kinyume na mmiliki ama kinyume na kampuni, kwa sababu haijaja na lengo hilo hapo la kuwatumia watoto wadogo kuweza kufurahisha watu kwenye TikTok. Kwa hiyo watu wazima ni mtandao wao, watoto wasubiri kwanza. Sasa swali linakuja, ungekuwa wewe ndo mzazi mmiliki wa TikTok, ungemkataza mwanao kutumia TikTok ama inakuwa vipi? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, big boy. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo nakupatia burudani kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.